Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Madhabahu ambayo lazima yatakufanya ushine, utagundua kusudi la kuumbwa kwako, lakini pia utakuwa nyota na mtu mkuu hapa duniani. Leo nataka nikufundishe ujue kiini ambacho ni kusudi la kuumbwa kwako hapa duniani, lakini pia na ufunguo asilia ambao Mungu amekuwekea ili uwe kiongozi mkubwa na uweze kubadili historia ya maisha ya watu wengi. Kumbuka, unayemuona hapo wewe ulipo si halisia ya ile nguvu ambayo iko ndani yako. Mungu alipokuumba alikufungia na kitu ambacho ni kikubwa unachotakiwa kutambua mapema ili uje kuwa ni mtu wa tofauti atakayeacha historia ya kudumu hapa duniani. Kwa nini una nguvu, una uwezo na vitu asilia ambavyo vitaweza kukufanya uje uwe mtu mkuu na utakayeweza kufanikiwa kirahisi hapa duniani? Cha kwanza unachotakiwa kujua na kuelewa ni kwamba Mungu alikuumba kwa mfano wake mwenyewe. Mungu alikuumba kwa mfano wake mwenyewe. Soma kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 26 mpaka 28. Sasa unapokuwa na sura na mfano halisi wa Mungu, ni vitu gani unamiliki unavyotakiwa kujivunia navyo? Cha kwanza ni mamlaka yake, kwamba una mamlaka ya utawala na uongozi. Kuna tabia yake, tabia ya utakatifu na ukuu, lakini asili yake, asili na maadili yake ya kimwili na ya kiroho. Lakini pia jua Mungu ana nguvu ya utawala katika sehemu mbalimbali, lakini pia ni mfalme wa wafalme na mtawala wa ulimwengu wote mzima. Ndio maana nataka nikwambie unao uwezo wa kuongoza kwenye field yoyote hapa duniani na usiweze kushindwa. Lakini pia unachotakiwa kujua kwamba wewe mwanadamu ulipoumbwa ulipewa asili kubwa ya kuweza kumiliki, kutawala, kuongoza na kuwa mtu mkuu. Kwa hiyo asili na sura halisi ya Mungu inakuhitaji utawale. Lakini kitu cha pili, Muumba alipulizia uhai wake mwenyewe ndani ya mwanadamu, akakupa asili ya pumzi yake. Sasa ukiwa na pumzi yake, ina maana ni pumzi isiyoweza kukata tamaa, ni pumzi inayofanya kila unachokigusa kilete matokeo, ni pumzi ambayo inakutengeneza kuwa ni mtu unayewaza yaliyo juu na yaliyo sahihi yasiyoweza kukupeleka pabaya. Ni pumzi ambayo inaweza kukupa nguvu ya kunena chochote na kikaleta matokeo. Kumbuka, Mungu ni neno, Mungu ni roho. Kwa hiyo kama alitupa pumzi yake, ina maana ni pumzi ya uhai wa kuweza kunena, kutamka, kuzungumza, kuongea chochote ikawa. Nataka nikuulize wewe, ni lini unatumia ulimi wako kuzalisha vitu, kutengeneza vitu na kutengeneza hali nzuri hapa duniani? Kusoma kile kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari wa 20 21, anakuambia kifo na uzima huwa katika ulimi, na wale waupendao ulimi watakula matunda yake. Mimi nataka nikwambie kuna matunda mengi katika kinywa chako. Ndio maana maandiko yanasema kwamba neno litamkaro au litamkwaro wakati wa kufaa ni jema kama nini. Maneno ya kinywa chako mema ni kama sega la asali. Kwa Mungu anatuonesha kwamba vinywa vyetu, maneno, pumzi ya maneno yetu yana nguvu ya kubadili chochote na kuleta matokeo makubwa hapa duniani. Lakini kitu cha tatu tunachotakiwa kujua ni kwamba Mungu alianzisha jukumu la kazi kwa mwanadamu kama uhusiano wa Mungu yeye mwenyewe na dunia hii. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo 1:26 28 anakuambia hivi kwamba wakatawale. Kwa hiyo Mungu alitoa mamlaka ya kutawala, alitupa mamlaka juu ya dunia na kila kitu chochote. Tunachohitaji ni matamko, tunachohitaji ni maamuzi, tunachohitaji ni kuchukua hatua, tunachohitaji ni kuanza kuchakata. Umekuwa mzembe kwa muda mrefu, umekuwa na hofu kwa muda mrefu, umekata tamaa kwa muda mrefu, umejiona ufai kwa muda mrefu. Aidha kwa sababu kuna watu walikwambia ufai, bosi wako alikwambia ufai, mama yako alikwambia huwezi, labda ndugu zako alikwambia huwezi, labda watu uliosoma nao, marafiki walikwambia wewe huwezi. Lakini leo nataka nikupe taarifa njema. Yesu anasema unaweza, na unaweza kuwa nyota hapa Duniani. Kumbuka Yesu alipozaliwa ni mtoto mdogo sana, lakini nyota yake ikaweza kuonekana upande wa mashariki. Mamajusi kutoka mbali wakamletea uvumba, mane mane, tunu na dhahabu. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 12. Leo nataka nikutoe wasiwasi na nikwambie nyota yako ndani ya Kristo inang'aa. Maisha yako una uwezo wa kuyatengeneza yakawa ya thamani. Uwezo ulio ndani yako ni mkubwa kuliko unavyofikiri na unaweza kuwa chochote muda wowote saa yoyote. Ishu ni maamuzi, kutokata tamaa na kuamua kufanya jambo ambalo kwa muda mrefu ulikuwa unalifikiria, ambalo kwa muda mrefu ulikuwa unalitafakari, ambalo kwa muda mrefu umekuta huwezi ukaanza. Leo unaweza kuanza, hata kama unaanza kidogo, hata kama unaanzia sehemu ya chini, hata kama unaanza na kitu, lakini Mungu kwa sababu ameweka uhai ndani yako wa kuweza kuzalisha chochote kikawa, na kupa uhakika inawezekana. Kumbuka Yesu akasema kwamba ukiwa mwaminifu kwa kitu kidogo, Mungu ataweza kukuamini kwa kikubwa. Lakini Mungu akasemaje? Ukiwa mwaminifu kwa mali ya mtu mwingine, Mungu anaweza kukuamini na akakupa mali yako mwenyewe na kuwa nyota hapa duniani. Leo nataka nikwambie, acha kujiona mtu mdogo. Leo nataka nikwambie kwamba kiini cha kusudi la kuumba kwako ni kutawala, kumiliki na kuwa nyota hapa duniani. Kiini cha kusudi la maisha yako ni kuwa kiongozi mkubwa kwenye fidi yoyote uliopo. Iwe ni kwenye siasa, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kitu chochote. Usije ukakubali kuja kufa ukiwa mtu wa kawaida. Kumbuka Munroe ambaye ni pasta mkubwa aliwahi kuulizwa kwamba utajiri mkubwa unapatikana wapi? Yeye akasema mwingi upo makaburini, kwa sababu kuna watu wamezikwa na vipawa vyao. Nataka nikuulize, kwa nini unataka kuzikwa na kipawa chako? Nataka nikuulize, ni lini utaanza kufanyia ule uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako, uanze kufanyia kazi? Kila siku unasema nitafanya kesho, nitafanya kesho kutwa, nitafanya mwakani. Ni lini utaanza? Kumbuka, huwezi ukawa kile unachokihitaji kama hujaanza kukishughulikia leo na kuchukua hatua. Ni kweli huna chochote cha kuanza nacho. Ni kweli unajiona mnyonge au hujapata elimu ya kutosha. Usisubiri uwe na kikubwa. Ukianza na kile kidogo ulichonacho ukazidi kuboresha kwa kutafuta maarifa, na kupa uhakika inawezekana. Tuna vitabu vingi, tuna mafundisho mengi, tuna kozi nyingi tutakazoweza kukupitisha na kukufundisha. Mimi nakupa uhakika unaweza kuwa mtu yoyote, saa yoyote, dakika yoyote, na unaweza kumiliki na kuwa mtu mkuu duniani. Maisha yako usikubali hata siku moja uje ufe umezika kile kitu kikubwa ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nakupenda sana. Yesu anakupenda. Roho Mtakatifu anakupenda. Baba yetu wa mbinguni anakupenda na anataka uwe nyota na mtu mkubwa hapa duniani. I love you. Don't give up. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.